Kwa ndo hivyo shoga yangu, maisha yenyewe sasa hivi unataka uwe mpambanaji, na utakuta siku sio siku, huna habari maisha. Mwanangu yule anakufaa. Ha, una uhakika? Eh. Sasa sikia ndichi, piga ndichi, piga ndichi. Eh, kijana. Mama. Sikiza basi, naomba ukanisaidie pale, kuna rafiki yangu anaumia kuwa na mimba, naomba ukanisaidie pale, nakuomba. Samahani lakini
Mimi mwenyewe nahitaji msaada, sidhani hali yangu yenyewe.
wewe twende tu, alafu nitakusaidia. Twende mara moja tu pale, rafiki yangu anaumwa. Twende basi mara moja tu ukanisaidie, nakuomba.
Mara sikuelewi.
Ah, we twende tu.
Nyoosha maelezo basi.
Nisikilize mimi, rafiki yangu pale ana mimba alafu ameumia, naomba tu ukanisaidie. Mimi peke yangu siwezi bila, yaani naomba msaada wako please, nakuomba twende.
Ah,
Leo tuna mgeni amekuja kujumuika na sisi. Pia aliuliza mambo mengi, ila sikutaka kumwambia mengi, nilitaka aje ajionee. Karibu, jitambulishe wenzako wakufahamu.
Naitwa Nyango, ni mwanachama mwenzenu. Nia na madhumuni ya kuwa kwenye chama hiki, na mimi nahitaji niwe na maisha mazuri kama nyinyi, na nahitaji kujifunza vingi kutoka kwenu, ndio maana niko hapa.
Karibu sana, tumekupokea.
Kuna wanachama wengi, ila huwezi kuwaona kwa sasa, lakini utawaona muda wa kafara zetu, ndo huwaga wanakuja.
Na ningeomba kujua maisha yangu yatabadilika baada ya muda gani?
Usiwe na haraka, kuwa na subira kwa chochote utachopewa au kuambiwa.
Sisi hatutoi kafara ya mtu, ila kila kitu utajua mdogo mdogo. Ila ili upate pesa na utajiri, lazima tujue kipaji chako ili tukisapoti ufanikiwe kwa kile unachokiamini. Kisha baada ya hapo kuna masharti yetu ambapo ukiyaweza utapata pesa.
Mimi sina kipaji chochote, ila nahitaji pesa.
Huwezi pata pesa kama huna chanzo cha pesa. Tafuta hata biashara, tutaikuza hata kama ni saluni.
Mimi nadhani ukamtafute binamu yangu akuelekeze vizuri, urudi tena.
Angalizo hapa, umeshafika, huwezi kutoka. Jitahidi kuwa msiri, itakusaidia hii.
Leo nimewaita nyie ili mumuone huyu hapa, ila hatutoonana mpaka nitakapowaita tena. Vipi nyie, mlikamilisha nilichowaambia?
Ndiyo, tulikamilisha, japo tulipata mtoto hakuwa mkubwa sana, lakini ashaanza kutoa manii.
Hizi zitafaa? Tashmita.
Pole. Kuna nini kwani?
Kuna ndoto nimeiota, ndoto yenyewe mbaya sana. Nimeota ndoto mbili tofauti. Moja nimeota msichana yupo makaburini na sijajua anafanya nini, na pia nyingine nimeota nipo katika kundi la wachawi, nikimaanisha ni kwamba nimejiunga nao.
Kivipi?
Unamwamini nini?
Tena yani.
Ni nani?
Mwambie ananipigia.
Pokea, msikilize.
Halo? Oh, saa ngapi? Ah, nakuja. Kwa nini kuniambia mapema?
Sikutaka kuambia, nilihitaji usikie kwa masikio yako. Kama mwanzo nilivyokuambia, nimeota ndoto mbili na zote zipo tofauti. Nilikwambia kwamba nimeota msichana kwa makaburini, hiyo ndio Amina alikuwa anafariki. Na pia nimekwambia kwamba nimekuwa kwenye kundi la wachawi, kumaanisha niko najiunga. Hapo ndipo Amina anapokufanyia wewe vibaya.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ndo umemuua mimi?
Nimeuliza majibu. Vipi? Nimekwambiaje?
Ameniambia niende msibani.
Sasa hivi
Ndio.
usiku huu hamna kwenda, huo nao ni mtego. Nenda asubuhi.
Toka mama afariki maisha yamekuwa magumu, yaani mpaka mwenyewe sielewi.
Ndio uende ukapambane unisaidie na mimi. Mimi mwenyewe hapo si unaona tayari nimeshakimbiwa na huyo Billy.
Sasa na mdogo wangu ndio kutaka kunisikiliza. Wewe ungenisikilizaga wewe, yote yasingekukuta. Sasa sijui ulijua mimi nataka nikuone na kuonea donge sijui mdogo wangu. Au ulijua sio namna gani vipi? Sasa angalia sasa hivi. Wamekupiga chini mdogo wangu, sasa hivi utaanza kuvimba juu. Ah, jiandae tu kuwa single mother mdogo wangu.
Mimi sasa hivi tayari nishakata tamaa. Mwanaume yote atakayejitokeza akitaka kunioa mimi naolewa.
Pengo. Pengo. Hivi huyu kaka yako ana matatizo gani?
Kwani kuna nini wifi? Mbona mimi sielewi?
Yaani tangia nimemwambia tu nina mimba, ameanza mchezo kuwa ananikimbia. Akiniona ananikimbia.
Basi sawa wifi, mimi nitaongea naye.
Sikiliza wifi, nikwambie kitu hicho kimoja. Akija, akitoka huko ndani, mwambie sitaki mazoea naye. Kila mtu aishi maisha yake. Si alikuja kwangu kwa tamaa zake binafsi, alafu tukapanda mahindi akategemea yote maharage. Yameota mahindi anakimbia. Sasa kuanzia leo ninavyoondoka hapa, mwambie asahau kabisa kuhusu mimi. Yaani asahau kabisa, hata mtoto akija kuzaliwa asije akaja akanitafuta. Tutaonana wabaya.
Moyo wangu navuja damu nisipokona, hata kula sina hamu, nabaki nabaki na nong'ona.
Vipi alikuwa anasemaje?
Vipi kuhusu nini? Yaani leo ulipokuwa unanipangilia misingi hapa, nikaona kabisa kaka yangu leo anaongea misingi ya maana. Kumbe mwenyewe ndo wale wale.
Wewe niambie alikuwa anasemaje? Wewe kwa wewe alipokuja hapa alikuwa anakuambiaje?
Amesema hivi, hataki kukuona na mtoto wako hutakuja kumuona kamwe.
Yule muongo ana mimba yangu yule, anataka azushe tu, mimi ana mimba yangu yote yule pale. Wewe kwa maisha yangu mimi angalia maisha yetu jinsi yalivyokuwa magumu. Nataka niongeze majukumu. Yaani nataka nipe majukumu. Mimi natoka wapi na wapi? Ushawahi kuona wapi? Mimi natoka wapi na wapi mdogo wangu?
Lakini si mpenzi wako yule.
Wewe sikia. Tabia ya mtu anakuja tu from nowhere, anakuja ananiulizia phone anaanza kuita. Pengo, pengo, pengo. Wasipendi.
Haya sawa. Kwa hiyo tunakula nini leo usiku?
Ah, chana mimi bwana.
Ah, kumbe familia. Mbona minyato mingi?
Wewe ndo mnyato. Afu mwanangu we noma nini? Ulikuwa unatega nini hapo?
Mimi nilikuwa natega tega tu mawe. Naweka sawa.
Kweli kaka anazingua. Yaani kaka anazingua kweli.
Lakini wifi, itabidi unifikirie na mimi, maana na hii hali yangu kakangu anisaidie kwa lolote lile, nitakuja kufa.
Sikiliza Sasha, nikwambie kuhusu wewe, mimi nitakuzingatia, na hata ukiwa na shida usisite kuniambia, njoo uniambie, mimi nitakusaidia. Lakini kuhusu wewe kaka yako sitaki kusikia chochote, yaani sitaki kabisa.
Wifi, we msamehe tu kakangu, mbona anakupenda sana. Sema tu zile bangi zake zikishampanda kichwani, kila mtu anamwona mbaya.
Kisa amekataa hii mimba, mimi nitailea na itakuwa na nitamzaa mwanangu, ole wake aje. Yaani nitamkatakata mapanga na ile miguu yake mirefu kama mbuni. Hey.
Usifanye hivyo bwana, we msamehe tu.
Kila. Kila, pole sana. Nasikia jana ulikuwa umelazwa.
Ndiyo dada,
Ulikuwa unaumwa nini?
nilibaka dada, mpaka nimezimia. Nimezinduka najikuta nipo hospitali.
Yaani sijakuelewa bado. Umebakwa?
Ndiyo, kuna dada alikuwa anataka msaada, kumbe ni waongo, walikuwa na jambo lao.
Kwa hiyo wadada ndo wamekubaka?
Ndiyo.
Yaani mimi nikajua labda mkaka kakuingilia kinyume, kumbe wadada. Basi sawa, baadaye nitakuja kukuona.
Vipi, unamjua yule kijana?
Ndiyo, ni rafiki yangu. Yaani huwezi amini, kaniambia vitu vya ajabu. We dunia ina mambo.
Hivi mama yenu alikuwa anafanya biashara gani?
Mi sijui, kwani vipi?
Hamna, nauliza tu.
Hela siku nyingine uwe makini, sawa?
Okay, sawa. Ila Amina, kuna kitu kimoja nataka unisaidie.
Gani hicho?
Okay, ipo hivi. Kwa sasa hivi na uhitaji mkubwa sana wa pesa na changamoto kubwa sana ambayo inanikabili, na ili niweze kutatua matatizo yangu inabidi nipate pesa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama kuna uwezekano, nilikuwa naomba Amina, fanya namna uweze kuniconnect kwenye hiyo group yenu. Kiukweli sasa hivi na changamoto sana ya pesa, na ili niweze kutatua changamoto zangu inabidi niwe na pesa. Kwa hiyo naomba uniconnect huko kwenye group yenu,
Okay, sawa, nitafikiria.
ili nizidi kukusisitizia zaidi ni kwamba nipo tayari kutumia muda wangu vizuri, na imani utafurahia zaidi, lakini kikubwa zaidi naomba uniconnect tu. Okay? Come. Yeah. Kuwa makini sana hapo nje. Sawa. Sio kafanya kama ulichokifanya siku ile.
Bye.
Vipi, mbona mapema leo? Umekosa usafiri eh?
Ndio hivyo. Vipi kama nimejaliwa kwenda?
Najua ndio maana nimekuuliza. Maana siku zote mtu ambaye yupo tayari kwenda sehemu afu ukaona amerudi ghafla, lazima kuwa kuna haraka. Aidha amekosa usafiri au ameghairi kwenda huko. Ila sio mbaya, karibu.
Hebu wewe nikuulize kitu. Unaweza ukaniambia huyo dada ambaye nimekutana naye huko nje ni nani? Na amepata nini humo ndani? Na ameingia kama nani? Na wewe umemuingiza humo ndani kama nani?
Achana naye. Huyo ni mtoto wa mtaa wa pili tu hapo. Kuna pesa zangu alikuwa ameniletea, ila in case of all, I don't think kama kuna sababu ya wewe kumfikiria tofauti. Yote na yote ni kwamba sikukwambia kwamba kutakuwa kuna ujio wake kwa siku ya leo.
Oh. Unakumbuka siku ya kwanza nilivyokukaribisha humo ndani nilikupa masharti gani? Nilikwambia cha kwanza kakaangu hapendi mnafiki. Hapendi mtu muongo. Alafu kingine nilikwambia kakaangu hapendi wageni. Tena wageni wasioeleweka. Mimi hiyo power na hiyo confidence ya kumchukua mtu nje tena mwanamke. Tena ingekuwa yule mwanamke anaeleweka, mwanamke ambaye haeleweki. Umekitoa zako huko nje, umekiingiza humo ndani. Yaani hiyo power na hiyo confidence umetoa wapi? Ni unajua kabisa umeshikiliwa humo ndani, umewekwa tu kwa muda. Umekuja tu unashikiliwa kwa muda. Alafu ndio unamchukua mtu nje, unamleta humo ndani. Na aliyakuwa kabisa unajua kakaangu hapendi watu wa ovyo humo ndani.
Sikia nikwambie, mimi mume wako, sawa? And that confidence you are talking about, unanielewa? That's a man. A real man must have a confidence. Sijui kama unanielewa vizuri. Huwezi kunidisabuse like kama the way wewe unavyofikiria kwamba you are okay. That's not cool to me. Sijui unanielewa vizuri? And to be honest, usinikwaze.
Oh, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu ni mtu ambaye hana akili za kujiongeza. Mume wangu ambaye hana akili za kujiongeza hata tone. Mume wangu ambaye yaani ni mjinga mpuuzi, hana akili. Anasikia hatua kabisa, anajua yupo kwenye nyumba ya shemeji yake. Huyo mume wangu unayemsemea wewe, eti anachukua mwanamke nje. Anajua kabisa yupo kwenye nyumba ya shemeji yake, tena amestiriwa kwa muda, anamleta ndani. Alafu ananiambia kone kama ni mume wangu. Heshima hiyo wapi? Imetoka wapi? Toka lini? Muda gani? Saa ngapi?
It's okay. A lady from White House. That's cool. Nisamehe mke wangu. And remember, when you see my face, sometimes when I change, I'm not changing, but I'm showing you the way of change. Follow my ways.
Heshima inakueleza na vitendo gaya.
Sijabahatika kupata chochote. Nimefumwa kaka.
Mimi nadhani hiyo kazi ishakushinda, acha niingie mzigoni mwenyewe. Ila cha kunisaidia naomba niwafahamu hao vijana. Lakini umeniangusha panya.
Lakini sikutegemea kama nitafumwa, sababu usalama ulikuwa mdogo. Lakini huu muda sio kulaumiana. Lakini kuna taarifa za ziada.
Taarifa gani hizo?
Jana kuna mtoto kafanyiwa ukatili.
Panya. Panya, hiyo sio kazi yetu panya. Hilo ni jukumu la polisi.
Mimi nimekwambia ukafanye kazi nyingine, unakuja unaniletea tena issue zingine. Ina maana ni kazi nilokupa hujaifanya, umeenda kufanya kazi ambayo unajua wewe mwenyewe. Si ndio?
Hapana. Sawa. Nisikilize. Naomba nisaidie kuwafahamu hao watu. Unajua nitaingia mwenyewe. Sawa. Sawa sawa. Nenda pale.
Ushike demo kiuno niambia na shanga ngapi? Shanga moja, shanga mbili, naonyesha amevaje shanga. Ah, ubalaba babake. Hakuna kupiga. Oyado, zima muziki, wacha keki, wetalete tena dabo keki. Ah! Wasanii wala nyie wanajua kuchedua kuchangamsha, tunajua unarusha rusha za kisera za kiaunda zile. Ah! Right, yeah. Vipi mzee? Noma nini mjomba? Kuna mtu kaja vitani?
Wa mwanangu. Bora angejamba vitani lakini ukanya kabisa. Yaani bora hata ningekusikiliza mwanangu. Da, ule mchizi kumbe mieyusho kichizi yani.
Hmm? Mshamba gani huyo mjomba?
Si ule panya mwanangu ule mkataa siku ile.
Hmm? Kafanyaje?
Yaani huwezi amini mwanangu. Yaani toka zangu msele huko mwanangu nifike pale maskani nipige vitu vyangu. Hii namkuta mchizi sijui anapiga piga madudu gani sijui mwanangu. Kucheki ile kwenye moja na mbili mwanangu. Oh, tumezichapa, yani tumezichapa sana ila nimeona sio kweli mwanangu, nimekimbia. Mpaka dakika hii hapo unaoniona, oh huko sio poa mwanangu.
Bado mimi nilikwambia, sema sikia hapo jua ushakunywa ujue. Hicho kimavi ulichokunywa hapo mwanangu nzi kibao. Yaani hicho kimavi ulichokunywa maana kinanuka vibaya kimekuja na nzi. Sasa sikia basi nitafanyaje mjomba wangu?
Yaani hapa da mimi nimekuja kukuelekeza pale maskani sasa hivi, yani tusisogee mwanangu na tusionekane kabisa.
Mimi nilikwambia mjomba, mimi naangalia mbali. Sema sikia ujue. Hapo kwenye bimbwamu sikisha kufa. Hapo kwenye muona hiyo hapa utalaua. Biashara yetu tunafanyia hapa. Kwa hiyo acha mapepe.
Baridi hapo wenyewe. Sema nini? Ngoja mimi niende nikafuate mazingira yangu kwanza, afu nitarudi baadaye.
Kwa mwanangu hapa huna mali.
Mimi sina kitu babu, mimi nilikuja kukupa tu hiyo taarifa mwanangu, kuwa makini.
Sasa mwanangu ujue umealisha ujue. Yaani umealisha umealisha nzi wakubwa. Watakufuata mwanangu wao, mwanangu watakufuata wewe kwa ligi zako. Ah, ndio tukwambia na watu wazima kwa usikii. Mimi naona mbali mzee.
Sema baridi hapo wenyewe hapo, afu ujue mkononi na saa yangu ujue. Leo kisa nimekuja kwenye geto lako hapa, ndo unajifanya leo unanitolea namba. Ushaanza kugongea vitu vyangu, kumbuka mwanangu. Sasa hiyo saa yako lako kama demu wako.
Moyo wangu navuja damu nisipokona.
Do you think you are playing here? Huh? Let me tell you one thing. Huh? This is the only thing you see to this young man here. Huh? In order to protect everything. Huh? We killed this young boy. We have several people right here. And I want to tell you one thing. I'm going to kill the first one and the second until 20 of them. You understand? Send us that money. If you don't understand me, let me show you the only meaning that I mean. This is the first one. 10 minutes, one person. 10 minutes, one person. Until we kill all of them. And I'm telling you, this is serious. You can't be ridiculous. I'm telling you.
Nisikilize, nimeongea na rais tayari, tumeshaweka mipango sawa. Hatuwezi kutoa pesa nyingi vile, maana jamaa wanahitaji pesa nyingi sana. Niko na plan B, Tutaenda na pesa ila zitarudi tu, na watu wetu pia tutawapata. Kuna watu wanataka kuifilisi serikali. Jiandaeni kwenda Rwanda mkaokoe mateka. Andaeni hiyo helikopta, dakika 23 zijazo watakuwepo hapa.